Shalom, shalom mtazamaji wa Shalom Fire Online TV na wewe unayetusikiliza moja kwa moja kupitia Radio Shalom 97.3. Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi nyingine tena ya kipindi hiki cha Familia Bora. Haleluya. Mahali ambapo tunapata maadili na hekima za kutengeneza familia zetu ziende katika njia nzuri. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa matendo makuu ambayo Bwana umeyafanya. Nakushukuru na kulibariki jina lako takatifu. Nasema asante kwa matendo yako ya ajabu ambayo unayafanya kwa watoto wako. Nalibariki jina lako takatifu nikisema asante kwa matendo makuu na ya ajabu unayofanya katika maisha yetu. Unasema, tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mungu mwaminifu, unapenda familia zikae pamoja kwa umoja ili waachilie baraka. Naomba neema yako hiyo Bwana iwe pamoja nasi tunapoendelea kujifunza haya, yatusaidie kuzidi kuwa katika hali ya umoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kupata nafasi hii nyingine ambapo tunakutana wanafamilia, tunaanza kupata mafundisho mbalimbali kutokana na ya Mungu anavyotuelekeza. Tumekuwa na somo letu zuri ambalo nakumbuka kwa mara ya mwisho tulimalizia nikiwa kule Ngusero, na sasa hivi niko Olosiva hapa kwa mchungaji Minja, maeneo ya Kwaidi, Olosiva Kwaidi. Mungu ni mwaminifu tena, ametupa nafasi nyingine ya kukutana kama familia. Namshukuru Mungu kwamba tunakutana tena katika siku ya leo tukiendelea na lile somo letu ya tuliangalia jinsi ya kumshauri mtu kiroho wakati wa shida. Kama wanafamilia tunakutana na changamoto mbalimbali, mzazi kwa mtoto, mtoto kwa mzazi, ndugu zetu wa karibu, majirani zetu, marafiki zetu kazini. Tunakutana wanapita kwenye changamoto mbalimbali. Lakini wewe mtu uliookoka una kitu cha kumsaidia mtu anayepita kwenye changamoto kama hizo. Sasa nikaona ni vizuri tujifunze hili somo kama wanafamilia ili tuwajibike namna gani ya kumsaidia mwenzako anapopita katika changamoto. Kitu cha kwanza nikasema yuko mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, ambaye tukijifunza kwake ni rahisi sana kuwasaidia watu wengine. Kitu cha kwanza, kuiga mfano wa Yesu. Sasa ndio tunaendelea kupitia hivi, Yesu alikuwa na tabia gani alipokutana na matatizo, alipokutana na changamoto za hii dunia. Kumbuka alikuwa Mungu, lakini alikuwa binadamu kamili ambaye alikutana na changamoto ambazo hata wewe unakutana nazo. Alikutana na watu ambao hata wewe unakutana nao. Na ushauri huu unaweza hata kukusaidia wewe mwenyewe kujipa counseling unapopata matatizo mbalimbali. Napenda kurudia tabia, mfano wa Yesu, jinsi Yesu alivyokuwa. Cha kwanza tuliona Yesu alikuwa na huruma. Kitu cha kwanza tunatakiwa kuwahurumia wanadamu wenzetu. Moyo wa huruma ni wa muhimu sana kwa kila binadamu. Hurumia tu, uache ukatili, uwe na moyo wa huruma. Ndicho Yesu alikuwa nacho. Hata alikuwa yuko mahali anafundisha, akawaangalia, akawahurumia watu. Mara nyingi unasema Yesu akawahurumia, akawahurumia. Alikuwa na huruma, na ndio maana alikuwa na namna. Unajua, ukiwa na huruma unajaribu kufanya chochote unachoweza ili na wewe ushiriki katika kumsaidia mtu kutoka kwenye lile tatizo. Inawezekana kwa ushauri au kwa kumpa chochote. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo tunatakiwa kuwa katika ulimwengu huu ili familia zetu zikae salama. Uwe na huruma kwa watoto yatima, Uwe huruma kwa watu waliopitia katika changamoto mbalimbali. Mungu amekupa hicho ulicho nacho, unaweza kwa sehemu ukawa msaada kwa ajili ya wengine, lakini inahitaji huruma. Sio na ule moyo wa kwamba nao wakome, nao wapate shida. Lakini Yesu alikuwa na moyo wa huruma, hiyo ikamvuta kusaidia watu wengine. Cha pili, Yesu aliwapenda watu na kuwakubali kama walivyo. Unajua dunia hii tuna watu wa aina mbalimbali. Unakutana na watu wa tabia mbalimbali, wenye hulka mbalimbali, lakini ili mradi ni mtu, mkubali jinsi alivyo. Ndivyo utakavyoweza kumsaidia, kumshauri katika shida aliyonayo. Lakini unapojiepusha naye kwa mbali, ukajitenga naye, ni ngumu sana kumpa ushauri wowote. Nikwambia ushauri ni kulingana na kiwango kile unachoweza kufikia. Sio kwamba kuna neno moja. Ushauri hata kumwelekeza kwamba nakutana na watu wengi ambao wanawaelekeza watu. Una shida hii na hii. Hamwambii chochote. Nenda kamuone mtumishi fulani. Nenda kamuone mtumishi Asajile. Ukikutana naye hii tatizo linaweza kutatulika. Kwa hiyo unakuta mtu amekuja, nimetumwa na fulani, nataka nikuone. Tayari pale umekuwa msaada kwake. Kwa hiyo usimkatae mtu, kuna mahali anaweza akasaidika. Ninakutana watu wa type nyingi nyingi. Mmoja alikuja hapa amechafuka hasa, yani hata viatu hana miguuni. Na alipofika nilimkubali jinsi alivyo na vumbi zake, vaa nguo zinanuka. Una shida gani ndugu yangu? Akasema mimi ni profesa wa IT. Sasa ukimwangalia ndani kabisa, lakini kabidi nianze naye hivyo hivyo alivyo, katika hali hiyo hiyo aliyo naye. Tukawa tunaongea huku nikimsihi Roho Mtakatifu, unataka nimsaidie vipi huyo ndugu? Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukamfukuza mtu mapema, lakini kumbe ulikuwa na kitu ambacho kingeweza kumsaidia. Tuliona jinsi Yesu alivyokutana na yule mama Msamaria pale kisimani. Alimkuta ni mama Msamaria ana waume zaidi ya 6. Akasema Yesu akakutana na lile tatizo. Hakuanza kumkemea, wewe malaya toka hapa. Akaanza yes, hata huyo uliye naye sio wa kwako. Yule akaanza nashtuka, huyu mtu amenifahamuje? Kwa hiyo hata ukigundua kwamba mtu ana madhaifu fulani, hebu fika kwenye hali ile ile, maana mpaka amefika kuwa na wanaume 7 ni kwamba kuna adui shetani aliyemfanya akafika mpaka pale, na wewe unao msaada wa kumtoa kwenye ile hali. Kwa hiyo usipokwenda kwenye hali alionayo ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Nakumbuka mwaka jana ilitokea, ni Mwanza nafikiri, mtoto alidumbukia chooni. Mtoto mdogo akadumbukia chooni, hivi vyoo vya mashimo. Lakini askari mmoja wa jeshi la moto fire alijitosa na yeye akatumbukia kwenye ule uchafu ili tu kumtoa yule mtoto. Unaona, aliingia akamtoa. Nakumbuka jeshi la polisi lilimuongeza cheo, kumpa cheo cha juu zaidi kutokana na moyo wa ujasiri aliyokuwa nayo. Aliamua kuingia kwenye uchafu ule ili tu mtoto atoke. Kwa hiyo Yesu aliwapenda watu na kuwakubali walivyo. Hakuwaza kwamba watanionaje mimi kukaa na Msamaria kisimani. Wasamaria walikuwa ni watu, yani ni kama watu ambao hawafai, na hata ukisalimiana naye lazima ukanawe tena mikono kwa masharti ya Kiyahudi. Lakini Yesu alikaa naye kisimani mpaka wanafunzi wake wanakuja, he, mbona mko watu wawili huku peke yenu kisimani? Lakini bado alikubali aibu ya yule mama Msamaria ili tu kumtoa kwenye hali aliyokuwa nayo. Na matokeo yake Yule mama alikuja na jeshi, mkutano mkubwa kijiji kizima, alipowaambia nimemuona mtu ambaye ameniambia mambo yangu. Kwa hiyo ili uwe mshauri mzuri, ni vizuri uwapende watu na kuwakubali jinsi walivyo. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Yesu. Huo ndio moyo wa Yesu. Pia tuliangalia Yesu alikutana na matatizo ya watu, alishughulikia matatizo ya watu. Watu wanapita kwenye changamoto, shughulikia pale unapoweza. Huwezi kulitatua tatizo lote, lakini kuna kitu unaweza ukachangia. Yesu aliwapa watu uthamani wao. Aliwapa uthamani watu kuliko taratibu zilizowekwa. Unajua kwenye dini kuna taratibu nyingine zimewekwa ambazo mpaka yani wanamsahau mtu, wanaheshimu taratibu zao. Hebu tukumbuke jinsi yule mama aliyemponya, unaona, alimponya siku ya Sabato. Sasa wenyewe walijiwekea taratibu, siku ya Sabato usifanye hivi, usifanye hivi. Yesu akauliza swali rahisi, hivi ng'ombe akidumbukia, mimi leo namuombea huyu kumponya, mnasema kwa nini unafanya haya siku ya Sabato? Je, ng'ombe akidumbukia siku ya Sabato, sababu ni hela, mko tayari kuachana nayo mkaivuta ile ng'ombe ili ipone? Lakini mtu, unaona, yani alionyesha jinsi mwanadamu alivyo wa thamani kuliko taratibu zingine tulizoziweka. Kuna saa inabidi uangalie utu wa mtu kuliko taratibu na sheria mlizozifanya. Hebu nitoe mfano kwa sababu naongea na wanafamilia. Labda unakuta mna kigrupu chenu cha kusaidiana na kuchangia, na mmoja kwa namna moja ama nyingine hachangii. Unakuta labda mtu amefiwa na mtu, unakuta mtaa mzima wanamgomea, sasa tumuone na maiti yake akome. Leo aone kwamba sisi tunasaidianaga. Yesu alikuwa afanye hivi. Unakuta hujaujua uthamani wa mtu, kumbe mngemsaidia, alafu yeye kutoka moyoni mwake anaona, ona watu jinsi walivyo wananisaidia. Sasa anaanza kujifunza kitu kutoka kwenu. Yesu alipenda kushinda ubaya kwa wema, lakini kizazi tulicho nacho kinasema kama mbaya iwe mbaya. Yaani unakuta mtu anakufanyia ubaya ubaya. Kumbe hebu tuonyeshe namna nyingine katika ulimwengu tulio nao, kuwasaidia au kuwashauri watu katika shida kwa namna ya kimungu. Ndio kitu ambacho nakufundisha, utakuwa msaada kwa watu wengi katika kizazi kilichoharibika. Wewe utaonekana ni watu tofauti. Bwana asifiwe. Na pia tukaona Yesu alikutana na matatizo ya watu. Hiyo ndio tuliiona moja kwa moja. Alikutana na tatizo akalishughulikia tatizo kama tatizo. Pia tuliona Yesu alilitumia neno kwa haki. Pia tukaona maana wengine wanatumia vifungu vya Biblia kuwanyanyasa watu wengine. Yesu alisisitiza tabia njema. Hii ndio ambayo tuliangalia sana katika wiki iliyopita. Nakumbuka pia tulikuwa na mchungaji wa kanisa la Ngusero ya PHM, alitupa mifano mizuri sana ya jinsi ambavyo tunatakiwa kuwahudumia watu na kuwaelekeza na kuwaambia tusipromote tabia mbaya kwamba tunamsaidia. Nilikuwa mfano Marekani, mtu kwa sababu ni shoga basi anapewe haki zake, sijui afanye nini. Yaani unaendekeza ile dhambi badala ya kuikemea na kumuonya kwamba mtu tunampenda mwenye dhambi, lakini dhambi tusiendekeze. Na kutuambia sasa huyu kwa sababu ni shoga Na yeye anatakiwa, sababu alikuwa mwanaume, sasa hivi yeye anajitambua kama mwanamke, basi na yeye aingie kwenye vyoo vya kike. Yaani kuna ujinga niliokuta huko mpaka nikasema Mungu wangu tusaidie. Kwa hiyo sisitiza tabia njema, sio kuendekeza ubaya wa ule ambao mtu anaufanya. Sisitize kabisa kwamba hiki unachokifanya ni dhambi, pamoja kwamba unamuonea huruma, lakini ulichokifanya sio. Ndivyo tulivyoona katika wiki iliyopita, tukaona Yohana 8:11 Yesu alivyomtetea yule walikuwa anataka wambonde mawe. Si kwamba alikuwa anatetea kwamba endelea kuchapa dhambi, endelea kuwa kahaba, lakini alipomkinga yule mama amekwepa kupigwa mawe, akamwambia nenda usitende dhambi tena. Kwa hiyo kwenye upande wa dhambi Yesu alikuwa ni mkali kweli kweli. Kwa hiyo uwe mkali kwa ajili ya vitendo vya dhambi vinavyofanyika, lakini bado una huruma kwa huyo mtu. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndio vitu ninavyokupa jinsi ya kushauri watu. Najua katika familia utapata vikao mbalimbali, mtaitana kikao cha kifamilia. Wakati mwingine watoto wenyewe mnakorofishana. Naposema familia ni hata kazini kwako, mmekaa pale ni familia. Hata hapo mtaani kwako nyinyi ni familia. Kwa hiyo leo tutaangalia kipengele kingine ambacho tunasema Yesu aliwatia moyo na kuwafanya watu wawajibike. Alimtia moyo mtu alafu kumfanya awajibike. Anamuencourage na ana take responsibility. He encourage people and let them take responsibility. Yaani anawatia moyo kwanza, alafu anawafanya wawajibike. Shida unakuta wengine atafika tu yani kukushambulia tu kwamba wewe ulitakiwa ufanye hivi, ulitakiwa ufanye hivi, kwa nini umefanya hivi? Lakini kwanza anaiangalia ile hali ya mtu, alafu anampa mwelekeo namna gani awajibike yeye mwenyewe, kama tulivyoona tangu mwanzo ile Yohana 16:33 inayotuambia jamani, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo pamoja na dhiki mbalimbali zilizoko hapa duniani, bado Mungu ana ushindi kwa ajili yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza na cha muhimu sana, mtie moyo mtu, alafu umwelekeze nini cha kufanya, anawajibika kufanya nini. Unakuta tu mtu amejichokea, amejikatia tamaa, hawezi hata nini cha kwanza, kipi cha kufanya. Sio kwamba kwa sababu umekwama mahali una shida fulani, bado pamoja na shida ulionayo kuna kakitu unatakiwa ufanye. Bwana asifiwe. Hebu tuona mfano mojawapo, Yohana 5:6. Yohana 5:6. Yohana 5:6 tunakutana na ile habari alipomkuta mtu amelala miaka na miaka kwenye kisima na anajiona hawezi. Yeye kila akikutana naye ni kuelezea tu jinsi matatizo yalivyo. Kuna watu yani wanakaa kwenye shida, unaona ni kwamba kila siku yeye anaona ni wa kuhurumiwa tu. Yaani yeye ni wa hata akikutazama tu kwenye sura yake anakuangalia kama vile anataka umhurumie tu. Ni sasa watu wengi wanapowaona wazungu, yani anaona ni kwamba yeye hana chochote cha kufanya kwa ajili ya mzungu. Yeye anaona tu. Nilipofika Marekani, tunaona kwamba Marekani ndio kila kitu, yani unategemea upate msaada. Nikakuta omba omba kule Marekani kabisa. Na mimi nilijisikia fahari kutoa $1 yangu kumpa omba omba wa Marekani kwamba na mimi nimesaidia wa Marekani. Kwa hiyo siku zote kuna kitu hata wewe Unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya kumsapoti mtu. Hebu tuangalie Yohana Mtakatifu mlango wa 5. Anasema, tuanzie mstari wa kwanza. Na baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa hiyo hii inatuonyesha moja kwa moja Yesu na yeye alikuwa kwenye mazingira yenye changamoto, yenye matatizo. Kulikuwa na vipofu, kulikuwa na viwete. Leo usije ukafikiri Yesu tu mazingira aliyoyakuta alikuta tu akikutana na kila kipofu anapona, kila kiwete. Alikutana na mazingira kama tulionayo. Hebu wewe fikiria tu. Ina maana yule kiwete ambao Yohana na Petro walimkuta pale getini, mlango mzuri, Yesu hakumuona. Wakati Yesu alikuwa anapitaga huo mlango siku zote. Lakini kwa nini akaja kupona kupitia Yohana na Petro? Kwa hiyo Yesu alikuwepo katikati ya mazingira tulionayo. Tuna changamoto nyingi, tuna watu wa kila aina. Kwa hiyo Mungu atakusukuma kufanya kitu kwa watu. Sasa ona Yesu alipofika kwenye mazingira kama haya. Anasema mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Anasema na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, ona wote hao aliwaona, lakini akalenga mtu mmoja. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Unajua hili swali linaonekana, anajua kabisa kwamba huyu miaka 38 yuko hapa hapa. Unaona, miaka 38 anasota. Ni sawa sawa umekwenda kijijini kwenu, unamjua mtu ambaye yani miaka na miaka hali yake ni ile ile, kanyumba kake kako vile vile, na ndio kwanza kanazidi kupukutika. Unaenda unamwambia unataka kutoka kwenye hali hii ya umaskini. Unataka. Unapomwambia Mungu unataka, maana ni hiari yako. It is your responsibility. You can do it. Unataka. Ni swali ambalo lina maana nzito ndani yake. Kumbe kuna matatizo tunayapitia, lakini hatujataka kutoka kwenye hiyo hali. Sasa unapomshauri mtu umtambulishe kwamba anawajibika. Kuna jambo anawajibika kulifanya. Umemkuta mtu ana madeni, kuna jambo na yeye anatakiwa afanye. Unamkuta mtu ni mlevi, kuna jambo ambalo yeye mwenyewe anatakiwa afike mahali afanye. Sio wewe ndio ufanye mambo yote, lakini ushauri wako ndio utakao mjulishe kwamba yeye kuna kitu anatakiwa afanye na wewe kuna kitu unatakiwa ufanye. Mfano, umemkuta mtu ya labda anasumbuliwa na mapepo. Unaona, wewe huwezi kukemea yale mapepo. Unapofika na kumwambia unataka kuwa mzima, ambe kweli hii hali inanitesa sana, nataka nitoke hapa. Mweleza, nenda mahali fulani fulani, utakutana na huyu na huyu, utasaidika. Sasa kama yeye hajachukua hatua ya kwenda, anasubiri unibebe wewe mwenyewe, unipe na nauli, unifikishe mpaka pale. Yani kila kitu uwajibike mwenyewe. Kwa hiyo jambo jingine la muhimu sana katika kumpa mtu ushauri, usijitwishe mzigo wote wewe mwenyewe.
Itakulemea wakati mwingine mpaka utaona kutoa ushauri kumbe ni ugumu. Unaona, lengo la ushauri wowote ni kumsaidia mtu awajibike. Unajua wengine anapopatikana na shida anaona kama vile kote hana. Ndio kuna sentensi watu nasema sina mbele wala nyuma. Akikwambia sina mbele wala nyuma, mwambie unapo juu. Angalia basi hata juu. Ingia hata kwenye maombi basi, au mtazame aliye juu. Unaona, unalo neno kwa ajili ya kumshauri mtu, hata tukumshika mkono, da, pole sana, unapita kwenye hali hii, hebu tumuombe Mungu pamoja. Utashangaa maombi ya dakika moja tu, Ile kuomba tu tayari katika ulimwengu wa roho kutamfungua mtu kwa jinsi ya ajabu sana. Kwa hiyo watu wengi wanapita kwenye changamoto mbalimbali, wanahitaji ushauri wetu, wanahitaji kitu kutoka kwetu. Hii yote nakwambia wewe ambaye wakati mwingine unamuona mtu ana shida, unashindwa hata cha kumwambia, unabaki kuangalia alikosea wapi, kwa nini apitie kwenye hali kama hiyo. Kama wanafunzi wa Yesu walipomuona mtu kipofu tangu kuzaliwa, kaanza hivi, ni nani alikosea? Ni nani? Ili ni kosa la nani? Kwa nini? Ametenda dhambi gani? Yesu akamwambia, jamani, hakuna mtu wa kumlaumu hapa. Yupo ili kazi za Mungu zidhihirike. Yesu alijua chanzo cha matatizo yote ni shetani. Kwa hiyo moja kwa moja akawaambia kwamba huyu mtoto sio mama yake aliyefanya dhambi wala mtu yeyote, lakini ni ili kazi za Mungu zidhihirike. Sasa wewe mshauri mtu, kazi ya Mungu idhihirike, ionekane wazi wazi. Mungu afanye kitu. Kuna maelekezo tu unaweza ukampa mtu yakamtoa kimaisha. Kuna vitu Mungu atakupa kitu cha kusema. Ndio maana usiyaogope matatizo. Mtu anapopita kwenye changamoto, msaidie. Mbuka kabla kuingia hili somo, ilikuwa nafundisha jinsi ya kuangalia mahali pa kupata ushauri. Sasa wewe unaweza kuwa mtu wa kumsaidia mtu aliyekata tamaa kabisa, kumpa ushauri kwamba kuna mahali hapa na hapa. Okay, tukiangalia sasa ule mstari wa 5 wa 6, anasema wataka kuwa mzima? Ona sasa kinachotokea kwa mtu mwenye shida. Sasa yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Anaeleza hali halisi, mahali alipofikia, hali ambayo yani ndio ameona ni ukomo. Lakini Yesu amemwambia kuna uwezekano wa kuwa mzima. Yeye anaelezea jinsi ambavyo hali ile alionayo ilivyo mbaya. Anasema yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Unajua, mara nyingi wengi matatizo wanaelezea sana jinsi hali ilivyo mbaya. Yaani anataka uitambue ubaya wa lile tatizo. Mimi mara nyingi wanawaambia acha kumpromote shetani. Unapolielezea sana tatizo ulilonalo na kuona kwamba yani unapita kwenye shida mbaya, shetani ndio anajisikia raha zaidi. Hebu jaribu kutafakari zaidi uwezo. Mtu kamwambia unataka kuwa mzima, swali lingekuwa ndio, angejibu ndio, nataka. Niweje mzima? Yaani anafikiria namna ya kutoka kwenye hali ile. Yeye anaelezea namna ya kushindwa, namna ambavyo hawezi kutoka. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Unaona, simama, jitwike godoro lako uende. Unaona, take your responsibility. Fanya jukumu lako, chukua hilo godoro, chukua. Kuna mambo ambayo yako kwenye uwezo wako. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake, akaenda nayo. Ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huyu alitakiwa kuvifanya na kuna vitu Yesu alivifanya. Swala la kuwa mzima akaachilia, lakini baada ya kuona anataka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hili jambo linatafuta kwamba Yesu aliwatia moyo na kuwafanya wawajibike. Kwanza alimtia moyo, ile tu kumwambia unataka kuwa mzima, yaani kuna fursa nyingine, kuna namna unaweza kutoka kwenye tatizo hili. Kuna njia nyingine tofauti na jinsi unavyoona. Umesikia madaktari wamesema ugonjwa umeshindikana kabisa, ili jambo haliwezekani kabisa, basi ndio mawazo imekuwa ndio kutafakari kwako, namna gani haiwezekani. Unafikiria kwamba sasa ndio karibu na kufa, sasa ndio hivi na hivi, lakini kumbe Yesu au wewe sasa ambaye unachukua mfano wa Yesu, unaweza ukatamka kitu kikamsaidia ndugu yako. Unaweza ukafanya jambo likawa sababu ya mtu kutiwa moyo. Bwana asifiwe. Hebu tuende kwenye mfano mwingine, Marko 10:51. Hapo tu ninakufundisha kwamba unapomshauri mtu lazima ujue ya kwamba kuna mambo ambayo yeye mwenyewe kama yeye anatakiwa ayafanye na kuna mambo ambayo wewe unayafanya. Sio kwamba kwa sababu ana tatizo basi mzigo wote akuachie wewe. Kuna kasehemu yeye atafanya, kuna sehemu wewe utafanya. Bwana asifiwe. Marko 10. Maana hii imesababisha wengine waogope hata kushauri watu kwamba nikimshauri ataniomba hela, nikimshauri sijui hiki na hiki kitatokea. Hebu twende katika kitabu cha Marko 10, tuanzie mstari wa 46. Tumuone Yesu amekutana na kipofu. Nini anamwambia? Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Ona. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Kwa hiyo tunaona huyu kwanza alikuwa na bidii, akaanza kupaza sauti, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Unaona, kwanza ile Yesu kusimamisha msafara wote na kumuita kipofu ambaye yuko kando ya njia iliwafanya mpaka watu wengine waanze kumtia moyo. Wakati mwanzoni walikuwa wanamkatisha tamaa, wanamvunja moyo. Kwa hiyo wakati mwingine kumsaidia mtu kitu kunaweza kukaamsha hisia za watu wengine kupeleka msaada mahali pale. Nakumbuka tulipoenda wiki iliyopita kwenye kituo cha yatima, tulipotangaza tu kwamba tunaenda kumuona sister fulani, ya ile tu moyo wa kutaka kumsaidia ukainua na watu wengine kuanza kujihoji, na sisi tunasaidiaje, na mimi ninafanyaje kwa ajili ya huyu mama anayepita kwenye hali kama hii. Kwa hiyo kuna mwingine tu naonaga baadhi ya vituo vya radio au television wanamkuta mtu kwenye tatizo, wanasema sisi kazi yetu ni kukuchukua na kukuonyesha kwenye television, alafu wapo watu wengine wataibuka wakakusaidia. Unaona, sasa tunaona Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia. Unaona sasa, wale wale waliokuwa wanamkatisha tamaa, lakini kwa sababu ya Yesu tu kusimama na kumwita na kuongea naye, wakamwambia yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Kwa hiyo wakati mwingine kuongea na mtu unaweza ukasaidia hata watu wengine waanze kumtia moyo. Kuna dada mmoja nilikuwa naongea naye akasema, yani Mimi hata sijawahi kuambiwa na mtu nakupenda. I love you. Neno tu nakupenda hajawahi ambiwa. Sasa ile tu kusimama naye, kuongea naye, yeye anaona ni kitu cha thamani sana kwake. Mpaka mwingine anasema nina roho ya kukataliwa. Yaani unakuta yeye mwenyewe tu amejikataa kwamba mimi kila mtu hanithamini. Lakini Yesu akasimama, akaanza kuongea naye, anamuita njoo. Wakati mwingine kusimama tu kumsikiliza mtu au kupanga ukatembelea nyumba fulani, huna kitu kikubwa sana, lakini kwenda tu pale kuongea na mtu katika ile hali anayoipitia ni jambo la muhimu sana. Aliwatia moyo na kuwafanya wawajibike. Hilo ndilo Yesu alilifanya. Au umekuta mtu amefiwa, ana msiba, unafika pale, kwanza unamtia moyo kwamba liko tumaini, alafu unampa na kitu cha kufanya, kwamba badala wakati mwingine kukaa amejikunyata, asimame hata aanze kuongea na watu. Unaona mstari wa 50, unaona akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Ile tu Yesu kusimama, Yesu angepitiliza tu hakuna kitu kingetokea, lakini alipoona Yesu amesimama ameongea naye. Kuna mtu kuongea naye tu, kumpa ushauri tu, kunaweza kumfanya ile hali ya kukata tamaa aliyonayo ikamuinua. Wengi wanakuja hapa kwa ajili ya maombezi, huwa wakati mwingine ninaongea naye tu vitu vya kawaida, nampa neno la Mungu, namtia moyo kwamba inawezekana na hivi na hivi, unashangaa. Siku nyingine anakuta anasema, yaani tangu siku ile tumeongea umenitoa mahali pagumu sana. Kwa hiyo Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Unaona, ungetegemea kabisa kwamba Yesu aanze moja kwa moja kukemea upofu, lakini anamwambia unataka nikufanyie nini? Yaani kuna hali ya mtu kufanya maamuzi, kuna hali ya mtu kusema kitu katika ile hali anayoipitia. Kwa hiyo ni vizuri kuwatia moyo na kuwafanya wawajibike. Unaona, hapa Yesu alikuwa anamuuliza unataka nikufanyie nini, ili na yeye mwenyewe aonyeshe kwamba ana kiu. Si ajabu alikuwa anaomba hela. Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko katika hali kama hizi ambazo tunaona jinsi ambavyo Yesu kwanza aliwatia moyo kwa kuwasogelea karibu na kuwafanya wawajibike. Unataka kuwa mzima, hilo tatizo unalopitia, hiyo changamoto unayopitia, je, unataka utoke kweli kwenye hali uliyo nayo? Unataka utoke kwenye hayo mazingira? Kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unatakiwa ukifanye. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna hiyo unataka kuwa mzima. Kwa hiyo lengo kubwa la kipengele hiki ambacho nimekuletea leo ni kwamba unapotoa ushauri kwa mtu, kitu cha kwanza mtie moyo. Kitu cha pili muonyeshe wajibu anaotakiwa kufanya. Ni jambo gani anawajibika kulitenda katika hiyo changamoto anayopitia au hali yoyote ambayo amekutana nayo katika maisha yake. Kwa hiyo kwa leo nafikiri tumejifunza kitu kikubwa sana. Wewe ambaye unapenda kutoa ushauri, kufanya counseling kwa watu, hili jambo ni la muhimu sana. Kwanza mtie moyo mtu na mfanye awajibike kwamba ana wajibu fulani wa kutoka pale mahali alipo. Tunakutana na shida nyingi sana. Mtu amefiwa, mtu labda shule amefeli, unaona, amefeli, kombi hazija balance, Unaona, kwa sababu ya mapito mbalimbali uliyopitia, una neno la kumpa yule mtu. Unaona, tunakutana na watu kwenye changamoto nyingi sana. Kwa nini watu wanafikia mpaka anachukua kamba anajinyonga? Ni kwa sababu ya nini? Hakukuwepo na mtu ambaye angemtia moyo na kumfanya afanye kitu kingine, kwamba sawa, hapa umefeli, lakini kuna mlengo mwingine ambao ukifanya hiki na hiki utafaulu. Kwani wote ambao unawaona wana mafanikio leo ni kwamba walifaulu sana kwenye maksi za shule? Hapana, kuna namna ambavyo walipita, hawakukata tamaa. Kwa hiyo mambo kama hayo yatatusaidia kwa ajili ya kuwapa ushauri watu wanaotuzunguka, watu ambao tuko nao katika shughuli zetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki, na wewe unayenifuatilia, kama unahitaji ushauri mbalimbali pia kwa ajili ya maombi, wasiliana na Kanisa la Hewani. Kanisa la Hewani. Naposema kanisa la hewani, na maana ya kuwafikia watu ambao sio kwamba wapo hapa kanisani, wako maeneo tofauti tofauti. Najua hapa naongea na mtu yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko sehemu mbalimbali. Wote saa hizi mnanisikiliza. Sasa inawezekana una maswali au kuna vitu hujavielewa vizuri, wasiliana na mimi kwa namba ya 0743 60 58 79. Hii ni namba ya mishonari 0743 60 58 79, na wakati mwingine inakuwa busy sana. Kwa hiyo unaweza, kama kuna jambo unataka tufanye appointment, piga namba ya utawala. Administrator yuko hapa. Namba ya utawala au administrator ni 0683 4444 58. Narudia tena namba ya utawala, kama kuna jambo ambalo ungependa tuwasiliane kwa njia ya simu, 0683 4444 58. Unaweza ukamweleza huyu muhusika na akakupangia mambo, tukakutana tukawasiliana vizuri. Na kwa maombezi masaa 24, ukipiga hii simu nyingine hii saa hiyo hiyo unaombewa, ni 0765 37 54 32. Kwa ajili ya maombezi masaa 24 ni 0765 37 54 32. Kanisa la Hewani linajitahidi kukufikia mahali ulipo kwa wakati wowote, ndio lengo letu. Kwa hizi namba unaweza dika. Na pia kwa ajili ya sadaka yako, kama unaona hii huduma imekugusa na inakubariki, ungependa iendelee mbele, sadaka yako ni ya muhimu. Unaweza ukatumia hiyo namba ya mishonari au ukatumia namba ya sadaka ni 0748 000 171. Mungu akubariki sana kwa siku ya leo, na tuonane wiki ijayo. Ubarikiwe na Bwana.